Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ar Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba man aqrada akhahu almuslim kana lahu bikulli dirhamin aqradahu wazna jabali Uhudin, mwenye kumkopesha ndugu yake Muislamu basi akaye akitambua ile dirhamu moja uzito wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama vile mlima wa Uhud. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatutilia msisitizo ni jinsi gani kuna uzito mkubwa pindi anapokuja ndugu yako kuja kukuomba msaada, umkopeshe chochote kile, umkopeshe shilingi 200 akatatue matatizo katika familia yake, umkopeshe shilingi 300 akatatue matatizo katika mambo yake ambayo yamemkuta ndugu yako Muislamu. Bwana Mtume Muhammad anatuambia ya kwamba dirhamu moja ambayo unamkopesha ndugu yako uzito wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama vile mlima wa Uhudi. Ndugu zangu Waislamu, leo hii tunakuwa kinyume na hilo ndugu zangu, hatujui thamani na uzito wa kuwasaidia ndugu zetu pindi wanapokuja kutueleza matatizo yao, pindi wanapokuja kutueleza shida zao, tunakuwa wavivu na wagumu kuzitatua ndugu zangu. La ilaha illallah. Alislamu al-aswil, alislamu al-haqiqi, Uislamu halisia, Uislamu halisi asili ni ule Uislamu ambao Waislamu na Waislamu wanasaidiana. Muislamu hapendi kumuona Muislamu mwenzie anapatwa na matatizo alafu yeye anakula raha. Huo ndio Uislamu ndugu zangu. Maswahaba kipindi chao walikuwa hawataki kumuona mwingine anaumia na matatizo na shida, bali wamemsaidia, wamelitatua tatizo lao. Na ndio Uislamu jinsi ulivyo tulioletewa. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, leo hii umaskini umejaa katika Uislamu, shida zimejaa katika Waislamu. Kwani hakuna Waislamu wenzetu ambao wana pesa, ambao wana uwezo? Wapo. Lakini kwa nini umaskini na ufukara umejaa ndani ya Uislamu? Ni kwa sababu tumeachana Waislamu, ni kwa sababu tumetengana Waislamu, ni kwa sababu tumetengana Waislamu, tumetupana Waislamu. Leo hii Muislamu mwenzio akija kukuomba kashilingi 500, akija kukukopesha, tena sio kukuomba umsaidie, umkopeshe, unaumia pale unapomkopesha. Unatoa lakini roho inauma, au hutoi kabisa, au hutoi kabisa na humpi hata shilingi 5, humsaidii hilo tatizo. Huu ndio Uislamu ambao upo sasa hivi. Umebaki Uislamu kanzu, umebaki Uislamu ndevu ndugu zangu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia ya kwamba man aqradha akhahu almuslim kana lahu bikulli dirhamin aqradahu wazna jabali Uhudin, mwenye kumkopesha shekhe ndugu yake Muislamu kashilingi ka 200, ka 300, ka 400, ka 500, basi kila dirham moja uzito wake ni kama vile mlima wa Uhud. Ndugu zangu, kwa hivyo twendeni kuwasaidia matatizo Waislamu wenzetu, tujitahidini tuyatatue matatizo ya Waislamu wenzetu. Lakini ndugu zangu, nimalize na maneno mazuri na matamu sana hapa. Bwana Mtume Muhammad anaendelea kutuambia ya kwamba man saa fi hajati akhihi almuslim fakaannama abada Allaha 9,000 swaiman naharahu qaiman lailahu. Ndugu zangu Waislamu, mwenye kujitahidi kulitatua tatizo la ndugu yake Muislamu, kuitatua haja, shida ya ndugu yake Muislamu, ni kama vile amemuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 9,000 sana, miaka 9,000. Ndani ya miaka hiyo 9,000, swaiman naharahu, ni mwenye kufunga mchana wake, qaiman lailahu, ni mwenye kusimama kisimamo cha usiku. Ni kama vile anafunga mchana na anasimama kisimamo cha usiku ndani ya miaka 9,000, 9,000 sana, miaka 9,000. Mwenye kujitahidi kumsaidia ndugu yake Muislamu shida yake, matatizo yake. Raha iliyoje ndugu yangu, eh? Leo hii Uislamu umekuwa ni kitu ambacho cha kawaida katika jamii. Anakuja mtu kukueleza matatizo yake, shida zake katika familia yake, ili umtatulie shida zake. Haumtatulii shida zake. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha, huyu mtu amekuamini, amekuja kukueleza matatizo yake. Kesho hayo matatizo unaenda kuyakuta kijiweni. Allahu Akbar. Muislamu mwenzio amekuamini, anakuja kaa na wewe, anakueleza shida zake, anakueleza matatizo yake ambayo hapaswi kumweleza mtu yoyote yule, lakini amekuamini, anakuja kukueleza matatizo yake. Leo hii, kesho na kesho kutwa anaenda kijiweni, anayakuta matatizo yake yamemwagika kule kijiweni. Kila mmoja anayajua matatizo yake. Umeenda umeyamwaga matatizo yake yote kijiweni, umemtangazia matatizo yake yote kijiweni. Kuna wakati mwanadamu sio kwamba anahuzunika eti kwa sababu umemwaga matatizo yake kule kijiweni. Hapana, anahuzunika kwa sababu hawezi kukuamini tena, hawezi kukueleza tena matatizo yake, hawezi kukupa kipaumbele tena kuja kukueleza shida zake kwako. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio Uislamu ulipofika sasa hivi. Umbea umetapakaa katika jamii, fitna. Leo hii ukizungumza jambo lako na rafiki yako kipenzi, rafiki yako kipenzi, kipenzi mwenyewe umemwamini, unamweleza shida zako na matatizo yako. Kesho na kesho kutwa matatizo yote na maneno yote uliyomweleza anakwenda kumwambia mtu mwingine. Tena kipindi unamweleza shida zako anakudanganya na kukwambia nitakutatulia shida zako, lakini kesho na kesho kutwa matatizo hayo yote na shida hizo zote unaenda kuzikuta kwa Mwajuma, unaenda kuzikuta kwa Bakari, unaenda kuzikuta mtaa wa pili. Umbea uliotapakaa katika jamii yetu, ndugu zangu. Leo hii imefikia kipindi Muislamu ana matatizo, anaogopa hata kwenda kumweleza Muislamu mwenzie ili amtatulie hayo matatizo, kwa sababu yataenda mtaa wa pili, yataenda mtaa wa tatu, yatatapakaa. Ndugu zangu, yatatapakaa. Alafu ni kitu cha kawaida siku hizi umbea, ndugu zangu. Umbea ni kitu cha kawaida. La ilaha illallah. Ndugu zangu, ndio Uislamu huu tuliofunzwa na Bwana Mtume Muhammad, ndio Uislamu huu Bwana Mtume Muhammad aliyotuachia. Uislamu wa kutangaza shida za mwenzio ambazo amekuamini, amekuja kukueleza wewe, unaenda kuzitangaza mtaa wa pili. Ndio Uislamu tulioachiwa huu, ndugu zangu. Man saa fi hajati akhihi almuslim fakaannama abada Allaha 9,000 sanatin swaiman naharahu qaiman lailahu, mwenye kujitahidi kumtatulia ndugu yake Muislamu shida yake, haja yake, tatizo lake, ni kama vile amemuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 9,000, lakini miaka hiyo 9,000 anafunga mchana na anasimama visimamo vya usiku. Tujitahidi tutatuliane shida zetu, matatizo yetu. Walhamdulillahi Rabbil alamin.